Dakika 90 za mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo wa tatu zimeweza kutamatika siku hii ya leo, ambapo ilikuwa ni kati ya klabu ya soka ya TP Mazembe ambao wao walikuwa nyumbani wakiweza kuikaribisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao walikuwa ugenini katika mchezo huo. Kumbuka kila timu ilikuwa inacheza mchezo wao wa tatu. Tukianza na wenyeji wa mchezo huo, klabu ya soka ya TP Mazembe, wao walishakuwa wameshacheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza wakitoa sare hapo hapo bila kufungana dhidi ya MC Alger, lakini baadaye akaweza kupoteza dhidi ya klabu ya soka Al Hilal ya Sudan, lakini baadaye leo hii anakuja kupata alama hiyo moja. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa, wao ndio wanachukua alama yao ya kwanza kabisa, alama muhimu zaidi ugenini, ambapo dakika za jioni kabisa, dakika za Pascal Kabombe anasema akasema hivyo, Prince Mpumelelo Dube anawaita wananchi kati. Kumbuka klabu ya soka ya TP Mazembe wao walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao katika dakika ya 44, yes, kupitia kwa mchezaji bwana Zemanga Soze, yes, aliweza kufunga bao la kwanza ambao mpira uenda kuokolewa ukiwa tayari mshavuka goal line. So moja kwa moja kipindi cha pili dakika ya 94, dakika ya mwisho kabisa, kazi nzuri iliyofanywa na Pacome Peodoh Zouzoua, likaja mpira ukatua kwenye miguu ya Clement Mzize alipoweza kupiga shuti kali likaweza kumshinda golikipa wa timu ya soka ya TP Mazembe, lakini baadaye Prince Mpumelelo Dube alitokea substitution akaweza kufunga bao safi kwa ambayo linarejesha matumaini ya klabu ya soka Yanga. Kumbuka kama Yanga wangepoteza mchezo huu wa siku ya leo, basi matumaini yao yangeweza kufa rasmi, kwa sababu klabu ya soka Al Hilal wao wana alama 6, wanaofuatia ni MC Alger wao ambao wana alama 4, wangefuatia klabu ya soka ya TP Mazembe ambao nao pia wangekuwa na alama 4, lakini leo hiyo wana alama 2. Sasa Yanga wana alama 1. Ili Yanga aweze kufuzu, usipoangalia matokeo ya mechi zingine zote, akishinda michezo yake yote iliyobaki moja kwa moja bila kujali nani atapata nini, basi moja kwa moja matokeo mazuri yatakuwa ni kwa upande wao na ataweza kujihakikishia kuweza kufuzu. Je, unaionaje Yanga na mchezo huu wa leo umeonaje? Tunaingia kwenye comment hapo chini. Nini kifanyike kuelekea katika mchezo uliosalia? Kumbuka dirisha la usajili linaweza funguliwa hapo kesho na wachezaji wataanza kutumika na kuingia wengine rasmi. Tuandikie kwenye comment hapo chini. Kama ndio mara kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Asante.